Pale gerezani Kariakoo, ambayo kwa hakika kumbukumbu yangu inaonesha nilikuwa na mimi ni miongoni mwa wale waliokuwa wanawania kupita dirishani ili niweze kupata kiti nikae kwenye gari nirudi nyumbani Mbagala. Nataka nikuhakikishie nimevaa kiatu kimefungwa kamba kama hivi, lakini katika kugombania kule niliacha soli na kamba ya kiatu kile na kiatu chake kilibaki. Sikugundua ni hadi nilipofika Mbagala Sabasaba, ninapoteremka nikajua kwamba soli yangu nimeiacha gerezani Kariakoo. Hayo ndiyo maisha ya watu wa Mbagala wakati wote. Mheshimiwa Rais, tumepita na kutembea kwa miguu kwa muda mrefu sana kutokana na shida kubwa ya usafiri hapa Mbagala. Na liko kubwa jingine, Mheshimiwa Rais, siku zote watu wa Mbagala wao wanalipa nauli mara mbili, ndio ilivyokuwa. Na umma huu uliokusanyika hapa leo ni mashahidi. Mtu anayetoka Mbagala kwenda Kariakoo ama Posta anapanda gari kutoka kwa Kipati pale St. Anton au Sabasaba kwa Mpili, anakwenda nayo mpaka Rangi Tatu, analipa nauli ya kwanza. Lakini huyo haendi Rangi Tatu, anakwenda Kariakoo, inamlazimu alipe nauli ya pili ya kwenda Kariakoo, kwa sababu lazima ageuze nalo lile gari ili apate kiti au apate nafasi katika gari lile. Mheshimiwa Rais, watu wa Mbagala ni watu wa maisha ya kawaida, walio wengi ni wachuuzi, na wanapotoka Kariakoo inawahusu ni lazima waje mpaka Majani ya Chai au waende mpaka Bendera Tatu, au kwa wengi wanasema wanapaita Bandari, au wakati mwingine analifuata gari Mivinjeni, anageuza nalo kwa kulipa nauli. Akitoka Kariakoo analipa tena nauli kuja Temeke, kuja Mtoni, kwenda Mbagala. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninataka nikushukuru na nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa goli la tiktaka ulilolipiga siku ya jana. Mheshimiwa Rais, goli lile la tiktaka lililopigwa siku ya jana uliposhuhudia wewe na jirani yetu Mheshimiwa Rais Museveni pale Ikulu ya Dar es Salaam ya ujenzi wa kituo kikubwa cha kusafisha mafuta pale Tanga, ninalifananisha na goli la mchezaji mmoja wa timu ya Simba Sports anayeitwa Clatous Chota Chama. Ingawa mimi ni mtu wa Yanga Afrika, lakini Mheshimiwa Rais, goli lile ulilolifunga jana ni goli la kihistoria. Pongezi kubwa sana kwako.